Na kwa hivyo sisi kama viongozi wa Laikipia tumekata kauli moja kutoka governor, senator, MPs, MCAs, na tumeelezea serikali kinaganaga kwamba sisi maneno ya kuset up a quarantine center in Laikipia hatukubaliani na haya. Kwa hivyo pahali wako serikali isikie kutoka bari na kutoka hapa kwenye hii mazishi kwamba sisi hatukubaliani na maneno ya hiyo quarantine center kuwekwa ndani ya Laikipia. Hiyo tunakataana naye. Siasa iwekwe kando na mambo yetu ya jamii iwe pia itofautishwe na mambo ya siasa.
Governor, Senator, Woman Rep, mimi, MPs, our MCAs, Ebola tumekataa katika Laikipia County, the quarantine center hatutaikubali ikuje kwetu. Hiyo ndio msimamo yetu na tumeitoa na tulitoa kutoka juzi na tunasimamia hapo. Asanteni sana.
Maneno ya Ebola na quarantine center Laikipia tumekataa kwa kauli moja kama viongozi wa Laikipia, because we stand in what we believe in. Kwa hivyo ndugu zangu, kando leo na kusema tumekuja kuambia familia pole, manake ni familia yetu, lazima pia tuweke maneno ingine wazi.
Haitakubalika. Amerika ambao wana uwezo wa kupigana na magonjwa yote, wao wenyewe wamesema ya kwamba hawatakubali mtu yoyote hata akiwa ametoka Amerika apate ugonjwa alafu arudishwe kwao. Itakuwaje sisi wa Kenya tunasema ugonjwa huo uletwe kwetu? Lakini Nyerere akasema namna hii. Nyerere alisema kuna mambo mawili, kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mzuri kwa sababu unaweza ukampeleka shule na akasoma, lakini mpumbavu hawezi akasoma hata ukifanya nini. Kwa nini nasema hiyo? Kwa sababu sisi Kenya tumekuwa na ugonjwa wa corona, tuliona madhara yaliyoleta hapa kwetu. Sasa hivi ugonjwa wa saratani unaendelea kutuua. Tumeshindwa kupigana na hayo magonjwa, alafu tunasema tunakubali ugonjwa mwingine uletwe katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tutakataa leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogoo na hata milele.